Ubaya. Ni nini hiyo mmeona hapa bunge saa hii yenye hamkuona 2 years ago kabla tuchukue uongozi? Na ni nini hiyo watu wenye wako kwa ofisi wanafanya, mnaona mnaweza fanya better off kuliko venye wanaifanya? Kama ni extortion, and I will say this, si ni maprofesa wa kuextort. So hizo handouts kidogo zenye zinawasumbua mkienda kwa maofisi kuchukua, mnafaa mkae chini mfikirie venye mnaweza chukua na njia nzuri. Lakini mkichukua mnaleta hapa pia wanabunge wanapata kidogo. Si ati mnachukua tu mnaenda mnagawa huko mnakula. Afadhali yangu kidogo nikipata at least napatiananga ama sipatianangi mafea. Yao juu siku hizi wanachukua mnaionaga. Wanabunge oya. Ama mnataka msikie tena bunge ni ya Sakaja? Si bunge imekuwa ya Sonko for 4 years. Na mkitaka irudi kwa Sakaja zitarudi tu. Si nyinyi ndio mtaamua? Wanabunge oya. Wanabunge oya. So kitu najaribu kusema ni already kuna ofisi inaendelea. Ni vizuri kudebate mambo ya uongozi yenye itakuja, but pia ni vizuri kuheshimu ile ofisi yenye ipo ndio wapata nini time ya kufanya kazi yao. Na already kazi ya watu wenye wako kwa ofisi inaonekana. Inaonekana ama ionekani? Inaonekana wanabunge ama ionekani? Mimi sisemi nataka kuendelea na pia sisemi sitaki kuendelea. Nyinyi ndio mtaamua. Nyinyi ndio mtaamua. Lakini niko na furaha kuwa hii platform imekuwa platform yenye inaheshimiwa. Kitambo ulikuwa ukienda kwa maofisi mlikuwa mnaambiwa wale chokora wa mawe, wale chokora wa Jeevanjee. Na mimi nilikuwa nawaambia, hata unaweza uliza ganga, nikiitwa chokora nasema ni sawa, mimi ni chokora, lakini chokora najielewa. Nikiitwa mtu wa mawe nasema ni ukweli, mimi ni mtu wa mawe, lakini nimepanga watu wa mawe hadi wakawa watu wa kujielewa. Na ndio maana saa hii unaweza ingia kwa ofisi ukae chini na Jimmy Wanjigi na kusikize, kwa sababu wewe ni chokora ambaye anajielewa. Unaweza kaa chini na Sudi leo, hata hii clip yenye naongea saa hii, kabla hata nifike pale Sudi atakuwa ashatumiwa, ndio president ametoka hapo. Tume ya macho. Na hiyo ndio platform yenye tulikuwa tunataka, at least Agai akivuta 10,000 yake mahali hata niitisha fare, atagawa kwa mwingi. Wanabunge oya, tupo ama hatupo? Nimeona leo president amezindua hiyo mambo ya housing huko Mukuru kwa Reuben, which is a very good thing to us as members of Bunge la Mwananchi. Na tunafaa kupatiana credit mahali credit inafaa. Na mimi hapa nilisema hata shetani akikuja support malilio ya wananchi, tutamsupport bila kuangalia nyuma. Ukweli uongo? Ameemphasize na hiyo article 43 ya rights to housing. Lakini swali yenye najiuliza ni wale watu wenye tuliona wakiandikwa ni genuine ama sio genuine? Number 2, kama President William Samoei Ruto ako genuine na hii mambo ya housing, angechukua hao watu wa Mukuru kwa Reuben awaambie hizi ndizo nyumba, kila mtu aingie kwa nyumba ya, alafu achukua maofisa awaambie kila mtu mwenye ako kwa nyumba ndio ukimwandika, ukimwambia hiyo ndio nyumba yako, leta vitu kesho ukae hapo ndani. Lakini venye tulisikia watu wa Ngara wakilia kuwa Waria ndio wamechukua hizo nyumba. Sitaki kusema ile tribe yenye imechukua hizo za Embakasi. Lakini Thursday tutaisa. Thursday tutaisa. Siasa ya adakadabra ndio tunataka tumalize kwa hii nchi. Na mimi nashinda nikiwaambia hivi, vyenye wazazi wetu walikuwa wanaruliwa kwa sababu hawakusoma, hauwezi turuli hivyo kwa sababu sisi tumesoma. Tunaweza add one on one na tuone kitu yenye ipo ama kitu yenye haipo. So hizi mchezo kidogo kidogo tucheze, lakini tucheze tukijua watu wenye unadili nao wamesoma. Pia tumeona mwenzetu Natembeya akisumbuliwa. Ukweli urongo? Na nataka kuwakumbusha kitu kimoja wanabunge.
Sasa zenye hao wanaume walitaka kuimpeach nani Waititu, kitu ya kwanza walimpeleka kotini, koti ikamsimamisha kuingia kwa ofisi 60 days, then kitu yenye ilifuata ilikuwa motion ya impeachment. Tunaweza kumbuka sasa zenye walikuwa wanataka kuimpeach Sonko, walimpeleka kotini, koti ikamsimamisha kuingia kotini kwa ofisi within 30 days. After koti kumsimamisha ndio tukaona tena motion ya impeachment. Isiwe pia anatembea, government inataka awe akipigia makelele huko nje na hawezi simama, kwa sababu tumeona trail ya serikali ya venye huwa wanafanya. Lakini pia naambia koti wasimame gangari. They are the last hope of this nation. Wasikubali kuyumbayumba, wasimame na ukweli ndio Kenya iweze kupona. Sisi wanabunge tukijiita opposition iko sawa, lakini kuna jamaa wetu mwingine pale Central anajiita opposition pia. Ukweli urongo? Tuliona juzi, ni jana ama ni juzi, akisema atikuwa alikuwa anataka kuwekewa dawa ya kufanya nini? Wanabunge oya, alikuwa anataka kuwekewa dawa ya kufanya nini? Hapana, ya kumpunguza akili. Turudieni, alikuwa anataka kuwekewa dawa ya kufanya nini? Ya kumpunguza nini? Huyo jamaa venye huwa na reason anaweza wekewa dawa ya kupunguza akili kweli? Tuongeeni tu kweli ya Mungu. Huyo jamaa kulingana venye huwa na reasons, tunamjua sisi wote. Mimi sijasema jina ya mtu, lakini tunamjua huyo jamaa venye huwa na reason. Hata kama wewe ndio serikali hagai, unaweza wekea mtu kama huyo jamaa dawa ya kupunguza. Already akili yako iko kwa level yenye inafaa. Wanabunge hoya, tupo ama hatupo? Leo mimi nilikuwa tunakuja kuwasalamia tukipiga piga ngumzo, na pia ni sikiza debate zenyu, ndio saa zenye tunasonga mbele kama hii nchi, tusonge mbele pamoja. Nataka kuambieni hivi, kuna watu wengi sana wanakerwa na hizi siasa zenye zimeanza hii bunge, sijui siasa za one term, sijui siasa za two term, sijui election ni mwezi wa 8, wengine wanasema Disemba, wengine sijui wanasema nini. Sisi ndio tuko kwa ofisi na tunaomba kama wanabunge, hiyo support yenye mmetupea kukuza hii bunge, muendelee kutupea bunge izidi kumea, izidi kumea. Me I'll just be honest. Kwa watu wenye nimeona wakisimama hapa, hao walioshwa kitambo. Hao walioshwa kitambo. Sijui kuna Joakim, mwe mwingine ni
Tito.
Tito ni mgani?
He hasn't even come here. He's being groomed by the cartel.
Kuna Joakim, Tito, huyu mwingine Mjaluo anaitwa nani?
Dan Rai.
Danrai. Aliech. Mlioshwa kitambo. Wanabunge oya. Kwa 80% ya zile vitu zenye nimesema hapa, huwa zinatimia ama huwa zitimii? Aliech, mlioshwa kitambo. So Aliech ni rafiki yangu, tunapatananga naye places mingi sana. Na hata after saa hii maybe tutapatana naye. So wanabunge oya. Wanabunge oya. So saa zenye tunapiga siasa za bunge za personal interest, lazima pia tuangalie siasa za interest ya wananchi wa kawaida. Mimi saa zenye nakuja hapa, nakuja kama president wa bunge. Ni sawa pia natembeanga huko nje kama president wa bunge. Most of the things I usually do ni interest yenyu kama wananchi wa Kenya. Saa zenye tulikuwa tuna file petition Tanzania, hatukuwa tuna file ikuje benefit Francis Awino. Tulikuwa tuna file ndio iweze kubenefit nini? Juzi nilipigiwa simu kutoka Arusha. Nikaambiwa hiyo petition inafaa isikizwe lini? Inafaa isikizwe hii wiki on Friday. But now the biggest problem we are having, kwenda kujaribu kuchukua nini? Pass. Wakereketwa tutakikani Tanzania. Sasa sijui kama ni huyu Kasongo wetu ndiye amepiga simu huko, ama ni ukweli hatutakikani, ama ni kesi ndio itakikani iendelee. Na orders tulishapewa orders, government ilipe watu wenye walibomolewa manyumba, wale watu wenye walipigwa, wale watu wenye waliuliwa. Sasa hata ni contempt tulikuwa tumefile, tuambie koti kuwa zile orders zenye mlitupea government ilipe hao wanaume.
Government ijengee watu manyumba, government isimamie bill za mahospitali, hawajafanya. Sasa tujaribu mcompel government iweze kufanya nini? Iweze kufanya hima. So saa hii Tanzania kuko vyenye kuko, so tujue kitu tutafanya. Lakini sisi kama wanabunge na sisi kama vijana wachanga hatuwezi kosa nini namna. The only thing we need is to just sit down together, tujaribu kureason, tujaribu kufikiria ndio tuweze kusongesha Kenya mbele pamoja. Wanabunge oya.
Oh yeah.
And that's why niliwaambia last time venye nilikuwa hapa, wale watu wote wanakuja kwa hii bunge, kila mtu anakuwa na ujanja yake kivyake. So mkienda muoshane na huko, msilete wapi?
Kwa bunge.
Na make sense ama si make sense? Si tumetengeneza platform ikawa venye inafaa. So mkienda mpigane na huko nje, vita yetu na Hagai tusilete hapa. Tumalizianie wapi? Ama nimedanganya Aliet? Now the biggest problem we are having right now ni watu wanaenda wanapigana huko, wanaileta hapa. Interest zenyu zikicrash huko nje, mnazileta wapi?
Kwa bunge.
Number 2, wewe kama ni leader wa bunge ama unataka kuwa leader, tuache kutumia wanabunge ni kama wananga akili. Ati example kama Aliech amekuja akachukua watu 10 hapa, ukawa promise utawapea 100 100, ukawapeleka mkashinda nao mahali the whole day, alafu Aliech anawazimia simu. Hiyo ni hima ama sio hima? Tuongeeni tu kweli. Aliech, hiyo ni mzuri ama sio mzuri? By the way, wanabunge oya, kuna mtu nishaita mahali nikamwambia nampatia pesa fulani nikakosa kumpea. Na kama yuko akuja hapa saa hii, aseme wewe Frank ulinidanganya wewe. Nimpatie mara kunaye. Lakini kitu nasema ni ukweli ama ni uongo? So tukue tu na utu, tukue na umtu. Ukikuja uchukue wanabunge hapo uwapeleke mahali, endeni mpige kipindi yenyu, lakini kitu umewaambililia wapati. Cause hao wanabunge watakuwa watu wazima, hata watakai kujua pesa yenye imetoka ni ngapi. The only thing wanatakanga ni ile pesa umewaambilili. Pia Hagai, leaders wakikuja hapa, wengine wanakuwa na pesa na wengine hawananga. Msifikirie ati hawa watu wenye wanakujanga hapa wote wako na pesa. Hiyo nayo nataka kuambia tu with a lot of respect na honesty. Wengine wao wanatakanga tu wakuja wajiexpress kama nyinyi.
Pia ni wananchi.
Na pia wao wa feel kama wanai. So leader akikuja hapa awaambie hana kitu, pia mjaribu kuheshimu hiyo. Lakini pia mwingine akikuja aseme nimeachia Hagai kitu, Hagai make sure kitu imefika kwa
Kwa wananchi, kwa wananchi.
wananchi. Thursday nasikia mnaweza expect mgeni. Hiyo mtaongea na speaker wenyu ndio huyu hapa. Akifika tu maintain hiyo nini? Hiyo respect na hiyo bungeness. Kwa sababu bado tuko kwa ile trail ya kufikiria ile mwelekeo yenye bunge itafuata kama wanabunge oya. Na tunasema 2027 lazima bunge itasimamisha presidential candidate. Mkiamua
Kama presidential candidate wa nchi.
wanabunge oya. Wanabunge oya. Nasema 2027 lazima bunge itasimamisha presidential candidate. Kama mtaamua ni Hagai, tutaenda hiyo njia ya Hagai. And that's why sitaki muanze kuyumba yumba saa hii. Hao watu wanaenda wanachukua, mtu akileta pesa chukueni mkuu. Juu bado ile pesa yenye wanaleta ni zenye wanatuibianga kama wananchi. So hakuna favor yenye mtakuwa mmefanyiwa. Nimedanganya kweli? Niwaulizeni. Leader akikuja hapa waachie pesa, kuna favor anakuwa amewafanyia? Si ni ile pesa yenu tu yenye wanachukua kwa hizo maofisi amewarudishia. So mkichukua mnarusha kwa mfuko, lakini focus yenu mnakaa na tukae tukijua sisi kama wanabunge focus yetu kubwa ni social and economic empowerment. Ni ku make sure malilio ya wananchi wa kawaida imeangaliwa bila kuangalia nyu. Na tukae tukijua tuko kwa ile jogging ya third liberation of this nation, ya social and economic empower. Na nataka kuwarudisha nyuma 1960s, sasa yenye mababu zetu waliona wamechoka na uongozi wa beberu, hawakuangalia Mjaluo, Mkikuyu ama Mluya ama Mkamba. Walishikana kama mayouth na wakaamua kitu ambayo watafanya ndio Kenya iweze kupona. Between 1990s na 2010, Sasa nyama baba zetu waliona Kenya inaendelea vibaya, wakaona the only thing inaweza penya Kenya ni kuleta multi-party democracy na kuleta constitution. Hakuna mahali walikaa chini wakasema hii ni struggle ya Wakikuyu. Hakuna mahali walikaa chini wakaona hii struggle ya Wajaluo. Hakuna mahali walikaa chini wakaona hii ni struggle ya certain tribe. Walikaa chini kama vijana wa hizo enzi, wakaangalia mahali watatembea na ile njia yenye watafuata ndio Kenya iweze kupona. Sasa hii nashtuka sana nikiangalia wengine wakisema hii Kenya ni kampuni, wengine wanasema hii uongozi ni yetu. Lakini sisi kama vijana, for the third liberation of this nation, lazima sisi wenyewe kama vijana tukae chini, tu reason pamoja, tujue ndio hii Kenya ipone. Hii ndio direction yenye tunafaa kufuata na tuifuate bila kuangalia nyuma. Wanabunge oya!
Oya, sasa wasikukujie. Vile unaongea hivyo wasikukujie, tuko na wao.
Wanabunge oya! Tupo ama hatupo?
Tupo.
Tupo ama hatupo? So on Thursday tutajaribu kudeliberate na ile njia sambamba yenye tunaweza angalia mahali tutafuata sisi kama wake, venye huwa tunawaomba directions na venye huwa nawaomba njia yenye tunafuata, hivyo hivyo ndio tutaanza consult na nyinyi ndio tujue tutafuata gani. Wanabunge oya!
Oya.
Wanabunge oya! Na ile njia yenye tutafuata, tufuate hiyo njia kama tumeamua, na tujue wazazi wetu watapona kwa hiyo njia, mabradha zetu na masista zetu watapona kwa hiyo njia, na watoto wetu watakuja kupona kwa hiyo hiyo njia yenye tumefuata. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu abariki wote.
National anthem. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Ilete baraka
The session stands adjourned.